Msioachana kama funza. Shida nini? Mnacheka cheka kama zombi. Nawauliza hao watoto hao. Mtoto siku ya kiyama leo hii.
Jamani, mimi naona huyu mtoto sio Mungu, kwa sababu huyu mtoto hawezi akawa na vitu vya maajabu kama hivi.
Bwana mwenyekiti, mimi mwenyewe bwana, ile swala linanitia hadi mashaka. Lakini kwa sababu tayari nimeshalivalia njuga, sina budi na sina pa kumpeleka. Kama unavyojua mtoto wenyewe nimemkuta njiani na matatizo yake nahisi tutayazoea, maana kila siku mara hili mara hili. Sasa mimi nitafanyaje?
Mimi ninachokiona yule swala tumwachie mwenyewe.
Bwana mwenyekiti, hilo ndio la msingi, maana tukizidi kumjadili na matukio ambayo anayafanya inaonekana kama sio mtu wa kawaida. Sasa tutafanyaje sasa sisi? Hatuna budi kumsikiliza yeye mwenyewe na tutazidi kumwangalia ili tujue hatua yake ya mwisho ni ipi. Lakini tukisema tumfuatilie tumfuatilie tumfuatilie, hata sisi wenyewe tunaweza tukawa tena matatani.
Sawa.
Basi sawa, wacha mimi nikuache niendelee kufanya shughuli zingine za msingi. Na hata nikamwacha kule, maana mke wangu mwenyewe unamjua. Mara nikifika nakutana na zama nyingine, kashoa. Kama nitapata wasaa nitazidi kukutembelea.
Haina shida.
Basi sawa.
Vipi midevu ya ukurutu? Mbona nasikia umemtembezea judo ndugu yangu Muro, imekweje?
Alafu hilo midevu mimi sio jina langu hilo. Mimi naitwa Mavunge. Alafu mimi sijagombana na Muhulo kama vile mkasema. Ila shida yenu wakulima wa hapa mnatuandama sisi wafugaji. Muhulo yeye akaja na mada yake kusema hivi, sisi tukalisha shamba. Na wakati ile shamba wakalisha watu wengine na sio sisi. Ukaona? Ndio pale tukashindana sasa. Yeye analazimisha kwamba nikalisha. Yaani shida ni kwamba wakulima wote wanatuandama wakaamini hivi, kila wafugaji au kila Msukuma akawa na tabia zile zile, kumbe hamna. Mimi sijalisha shamba la mtu mimi. Muhulo yeye akakasirika tu akanikasirikia mimi. Sababu gani sasa?
Jamani! Kumbe tatizo hilo ndugu yangu. Sasa hao wakulima na wenyewe wanakosea. Unajua kati ya vifugo na malisho, vifugo ni wengi kushinda hata malisho. Sasa mimi nakwambia ndugu yangu,
Gete. Dagete.
Be.
Mama kaniagiza nje kukuita.
Vipi, kuna tatizo?
Mwenyewe sijui.
Basi sawa, subiri nifunge mlango twende wote.
Sawa, nakupa plani. Beba ng'ombe zako, Ukikuta mchicha wa mtu umezubaa, peleka ng'ombe. Ukikuta mahindi shambani kwa mtu, peleka ng'ombe. Kwanza ng'ombe wana thamani kushinda hata mazao.
Ukaona sasa. Wewe ndio ukawa na akili. Sababu gani? Zile ng'ombe kama zikakosa chakula zikafa zote. Ng'ombe ndugu ya ng'ombe 1000 zote zikafa kwa sababu ya shamba la mtu mmoja tu. Kwanza wewe kama ukaongea lile neno kule tukaungana zawadi ya ng'ombe. Una akili mno wewe. Jimbo tuile. Pia tano mwanangu. Ehe. Hivyo sasa. Sio tukao hivi tu. Mambo yakaenda vizuri kabisa.
Alafu nyinyi wafugaji mnanyanyaswa sana, na sijui kwa nini mnakosa haki. Mimi nasema hivi, peleka ng'ombe.
Wakakimbilia serikalini wakafanya.
Serikalini? Serikalini wao kina nani? Serikalini ukiwa na lita maziwa tu kwa mwenyekiti wa kwako, lita 1.5 ya maziwa kwa mtendaji wa kijiji wa kwako, huo unakula na wale.
Kesho njoo nyumbani uchukue maziwa kule. Sawa?
Haya, sawa.
Sasa mtoto alikuja na kungwana na mke wake. Ndiyo, ndio huyo huyo. Sasa huko anaenda wapi sasa? Sasa unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi saa hizi? Shogangu, tuondoke tu hapa.
Anje, kuna nini kwani?
Shida gani wapi?
Yaani wewe tena umemtuma mwanao Nuhu aje nyumbani, sasa hizi unaniambia tena kuna nini? Amekuja mwanao amesema unaniita. Nimemuuliza kuna shida gani, naambia yeye mwenyewe hajui. Sasa tena wewe unaniuliza tena kuna nini? Mbona sikuelewi?
Wewe unaanza kuchanganyikiwa sasa hivi. Mimi mtoto wangu gani niliyemtuma?
Mimi tena nimechanganyikiwa. Mtoto wako umemtuma amekuja hai hai anakimbia anasema unaniita. Namuuliza kuna shida gani anasema hajui. Na kuja tena wewe unaniuliza. Sasa mbona mnanichanganya mimi?
Rafiki yangu, Nuhu yuko ndani amelala. Na kama unavyomjua, ulalaji wake kama mtu aliyekufa. Unaweza kumbeba hapo kumpeleka sehemu yoyote na ukarudi naye asiamke. Haya tena, Nuhu gani uliyemuona? Wewe utakuwa umemfananisha wewe. Au sasa unaanza kuchanganyikiwa rafiki yangu. Unapatwa na nini? Eh?
Kwanza unanichanganya. Kalala. Yaani muda huu amekuja kwangu kwa sasa hivi kalala ndani. Alafu mje msinichezee mchezo mnajua eh? Mmoja mimi sitaki utani. Na utani wako utotoni huko anahitaji ukubwani. Mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi. Sipendi.
Jamani. Ni kweli.